Uweze kutushukia na utukomboe Bwana, utuhurumie. Usiku wa leo ndio maombi mnayoyaomba popote pale mlipo. Msikae kimya, msikae kimya. Maanake Mungu akituma ujumbe anakuwa anajua kama kuna jambo limoja ama nyingine watu wanaangamia na kutokuelewa. Leo anatuambia kuhusu kuabudu miungu, kuhusu kuabudu masanamu. Ndugu zangu, popote pale mlipo mnafuata kipindi hiki, Bwana asifiwe sana. Hizi laana zote tunazotaja hapa, hakuna mojawapo itakayotufikia katika maisha yetu. Huu ni wakati wetu wa kuweza kusimama. Nimesimamisha kidogo, tuendelee mstari wa 20 hapa. Bwana ataleta laana juu yako, fadhaa na kukaripiwa katika kila kitu unachogusa kwa mikono yako, mpaka umeangamia na kuharibika ghafla kwa ajili ya maovu uliyoyafanya. Maovu uliyoyafanya ya kuabudu miungu. Unaona? Kwa kumwacha yeye. Maovu uliyoyafanya kwa kumwacha yeye Mungu. Mungu muumba, ule aliyekuumba wewe kwa mfano wake. Unaona? Maovu yale, ndugu yangu, ninaongelea maovu yale. Kuna wengine wetu wenyewe hawakuweza kwenda kwa wafumu, wenyewe hawakuweza kugusa mambo ya kuabudu miungu, lakini babu ya babu yako aliabudu nini? Tate ya tate yako aliabudu nini? Kama tate ya tate yako aliabudu miungu, hauwezi kueshape. Namna moja yako ya kueshape ni kukimbilia neno la Mungu. Kukimbilia neno la Mungu, kukimbilia hii katiba, constitution ya maisha, ili uweze kuwa na uhuru na ushike nguvu na ujasiri, kama vile Biblia inasema, uanze kuvunjana navyo na kusema yeye, nguvu za mizimu msimame hapo. Laana zote Mungu aliyeleta kwenye ule ukoo, unasema Baba uturumie, Mungu utusamee, sisi tuko generation tuwezi kufuata miungu tena. Na utaona mabadiliko yale yenyewe. Unaenda kwa mganga wanakuambia sema ni negative, lakini wewe unasikia mwili uko unauma, unasikia vitu vinatembea kumwili, haujui vinatoka wapi. Vingine ni laana zilizopandwa na mababu miaka na miaka. Kuna familia zenyewe unakutana kama watu wote wanapataga ni diabete, diabete, diabete. Wa scientist wanasema oh, diabete ni ugonjwa wa ukoo, lakini kunaweza kuwa diabete spiritual, kunaweza kuwa diabete yenyewe Mungu anatuma kwa sababu ya vipigo, anasema nitaleta magonjwa ya aina na aina. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mababu waliugua yale magonjwa yanafatana generation kwa generation. Wewe una uwezo wa kusimama, unasema hey, diabete simama pale. Simama pale. Ulianzaje kuja katika hii familia? Unavunja kwa uwezo wa nguvu ya jina la Yesu. Unavunja, una uwezo, una nguvu. Una nguvu. Usiache magonjwa kuwakandamiza, kuangamize. Wewe una uwezo wa kukandamiza magonjwa kwa uwezo wa jina lake Yesu. Ni magonjwa mengi. Wengine wao wanapataga ni arrêt cardiaque mfamii. Inakuwa wao unajua tunapataga maladie cardiaque, ni sio tunapata maladie cardiaque, no. Hakuna maladie cardiaque generation kwa generation. Uko na nguvu ya kuweza kusimamisha maladie cardiaque. Iliingia mfamii. Iliingia aje mfamii? Kuna wengine wanasema oh, makondition yenyewe unaishi nayo, kwa mfano oh, bana kuangalia oh, uko mnene, uko na stress, uko na nini na nini. Mababu zetu walikuwa wanaishi Afrika, wenyewe wanaishi Afrika, walikuwa wanaishi miaka 100 na zaidi. Maisha ya leo, vijana wa leo wanakuwa wanaishi maisha mafupi. Wale wazee stress ilikuwa hakuna. Stress ilikuwa iko tu. Kuna mambo mengine tunapaswa tufunguke akili zetu na kusimama na kusema no, tujifunze namna nyingine. Bwana asifiwe sana. Mungu ametupatia akili na uwezo wa kubadilisha vyote viliko karibu yetu. Unaona, tuna uwezo wa kuweza kubadilisha mazingira yote yale yanatuzunguka kwa uwezo wa jina lake Yesu. Ukishika msimamo na nia moja na kumwamini Mungu, Mungu mwenye uwezo atakuonesha. Na yale yalifatana kwa ukoo, kuambatana ukoo kwa ukoo kwako yatafika ni stop, na hayawezi kuendelea, kwa sababu unakuwa uko mchaguliwa wake Bwana, kwa sababu wewe na Mungu mnaambatana, kwa sababu una relation nzuri na Mungu. Ukimuita wakati wa shida anakuita, anasema wewe ni generation ya wale kabla wajaniita nimewajibu. Na kama hiyo diabetes kumfamia huko unajifikiria, Mungu anajua kama ipo, na anajua mtoto wangu hata pitia hiyo generation, kwa uwezo wa jina lake Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Mambo mengi yanaendelea, mambo mengi ya laana za ukoo kwa ukoo na ukoo yenyewe. Maisha ya leo ishakuwa nitaweza kusema isha kuyafanya kama vile science inajaribu kuexplique. Kuna vitu vingine science haiwezi kumaliza, lakini mfalme wa falme, Bwana mabwana, ana uwezo. Aliumba ulimwengu na vyote vilivyomo. Alimuumba hiyo scientific mwenyewe anafanya hiyo masiansi zake, na siansi akili ya kufanya hiyo siansi aliumba, na akaumba hiyo magonjwa yote. Mungu muumba. Unaona, kuna mambo ingine sio maombi ya kwenda sema ya ugonjwa ya hospitali.
Magonjwa mengine ni mengi tu ya laana zinazoambatana kwa ukoo na ukoo. Usikae ndani unakufa, oh, daktari aliniambia. Daktari sio Mungu. Daktari sio Mungu. Fata raporo ya Mungu. Mungu anasema nini? Mungu alisema utakufa na 50. Biblia inasema mtazaa na mtazaana na mtaishi miaka na mtaona watoto wa uzee wenu. 50 huko tu jeune. Haujafikia kwanza kusema uzee. Bwana asifiwe sana. Hayo ni mambo yenye tunapasha kukataa. Unakataa kabisa. Na unamwambia Baba, ulisema mimi nitazaa na watoto wangu watazaana, lakini Bwana, mbona anakuwa na magonjwa? Unamlilia mfalme wa falme. Unamlilia mfalme wa falme. Inafika saa nyingine mimi mwenyewe nakuwa nasema nimeshajitia kwa kikapo chake sadaka. Sitaki kufikiria kufa wala kuunjaa, sitaki. Sitaki kabisa. Hivyo vilishapita. Ikiwa kama ni leo twende na kwenda tu kwa uwezo wa jina lake Yesu. Ukifikia hiyo point, hakuna magonjwa itakugusa. Magonjwa inakuja na kukuangalia hivi, inatoka inaenda, huyu hatutaikaa ndani yake, kwa sababu presence ya Mungu iko ndani yako. Lakini ukiogopa kufa, wanakuambia tu diagnostic wa hospitali, wewe ndio unakuwa unakubali huyu daktari alisema. Daktari kuna raporo zake na Mungu iko na raporo yake. Neno ya Mungu inasema nini? Ndio urudie. Katiba ya maisha anasema nini Bwana? Anasema nini? Anasema nitakupa mwisho mzuri. Mwisho mzuri si na magonjwa, mwisho mzuri wa furaha. Na kwa nini wewe unakuwa katikati ya miaka 50 tu ya umri, miaka 50 unakuwa na magonjwa kufatana fatana? Kwa nini? Unaisimama unajichunguza, unasema hapana, kama sio mimi nilikwenda vibaya. Babu zangu walifanya nini? Na mababu zako yale walioyatenda wewe hauelewi. Hauelewi. Waafrika hatuna historia, hakuna historia ya familia yetu. Hakuna. Lakini Mungu muumba, oh, Mungu mwenea, yeye anayejua mwanzo wako wewe kabla hujazaliwa, kabla mama hajabeba mimba yako, Mungu anakuelewa, anajua. Na ndio kwenye wewe utakimbilia pale pale kwake, ndio kwa kukimbilia tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Problemu yoyote ile yenyewe uko nayo, tunaongelea leo kuabudu sanamu na mizimu. Jiulize, kwa nini hii matatizo niko nayo ni ya familia, inatoka kwa bashangazi na shangazi na shangazi. Kuna familia zingine wanawake ni wazuri hawaolewagi. Kuna familia zingine, mifano mingi tu, ni kuzaa mtoto moya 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 tu, mtoto moja moja tu, familia zote. Lakini Biblia inasema hivyo? Hapana. Biblia inasema alimwangalia Adamu na akasema, Adamu, haiko vizuri Adamu kwa peke yako, napaswa kutafutia msaada. Ndio unaona unasema sema Bwana, mbona ulimwangalia Adamu na ukasema kama sio mzuri Adamu asiwe bila msaada? Sasa unaona kama ni mzuri mimi nikuwe bila mwanaume? Au mwanaume umwambie Mungu unaona ni mzuri mimi nikuwe bila mwanamke? Mfalme wa falme unamrudishia neno lake, reference biblique, unamwambia Baba, ulisema ni vizuri Adamu awe na msaada, kwa hiyo ni vizuri na mimi niwe na msaada. Ile laana ya kutokuoa katika familia unaisimamisha, unamkimbilia Bwana mabwana. Ulisema na ulisema Baba, ulimwangalia Adamu na ukasema Adamu sio vizuri uwe bila mwanamke, na ukamuumba Eva. Wa kwangu iko wapi? Hiyo laana itasimama pale na utakuwa ni exemplaire mfamie, utachange historia ya hiyo familia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Oh, wanazaga mtoto mmoja, ni mtoto mmoja, shangazi bashangazi wote ni mtoto mwa. Biblia inasema na mzaane na mjaze ulimwengu, mzaane na mjaze ulimwengu. Na kama anasema mzaane na mjaze ulimwengu, kama wewe mwenyewe hutaki kuzaa sawa, unakamata makamba unafunga, au unakamata makomprime unaziwia sawa. Lakini uko kwenye ndoa na hakuna watoto wanazaliwa, jiangalie. Sio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu. Zaa wale watoto wengine. Kama vile mimi hapa nilikuwa sikuwaga najua kama nitafikaga Ulaya. Nilikuwa najua nitafikaga Ulaya wapi? Ni familia yangu ni maskini. Franga ya tikia ya ndege itatoka wapi? Nani atanilipia tikia ya avion? Hakuna. Kwa neema ya Mungu niko hapa. Hiyo maraisonnement ya kizungu saa nyingine tunaachana nayo. Mungu hawezi kukupatia kitu chenye wewe hauwezi kuweza. Hawezi. Ingekuwa kama Mungu hawezi kukupatia mabia ya kutuleta Europe huku Ulaya zilitoka wapi? Zilitoka wapi? Kwa neema ya Mungu. Na ule ule Mungu ndio tunamkimbilia. Ule ule mfalme wa wafalme ndio tunamkimbilia. Jambo lolote unalo jioni ya leo, ndugu yangu, kaka yangu, hakuna kimbilio lingine lakini Al Shaddai, Mungu muweza, aliyoshinda yote, ndio tunakimbilia kwake. Utakuwa na watoto wawili, asa nataka sasa kuzuia kuzaa. Lakini kumbuka, Mungu hawezi kukupatia kitu chenye hauwezi kuweza. Na kupatia tu mfano kidogo, ulikia Ulaya aje. Kuna wengine ndio familia zao ni milionea, lakini mimi ni mfano. Sikuwa na dolari 100 wala dolari 10. Gisi nilifikaga Europe ni miracle. Rafiki ananisaidia 100, rafiki ananisaidia 200, nikakuya huku. Nisiwezi kudanganya mababangu alikuwa milionea Afrika. Familia yangu ni pauvre. Kuya yangu Europe ni kwa bahati. Unaona? Na ile ile bahati, na ile ile neema, na ile ile faveur yenye Mungu anakujalia unafika. Hiyo hiyo faveur ya Mungu, mkabidhi yeye Bwana mabwana. Mkabidhi yeye, alafu uone kama kuna kitu kitamshinda yeye. Hakuna kitakachomshinda Mungu muumba wa ulimwengu na vyote vilivyomo. Vyote ni mali yake kumkono wake. Wewe mwambie tu Baba. Mwambie tu Baba, nani yangu hapa? Maombi yangu haya hapa. Na ufate njia zake. Ufanye yale anayoyataka. Acha yale asiyoyataka kabisa, achana nayo. Yale yenyewe Mungu hapendi, achana nayo mwaka huyu. Alafu uone Mungu atakavyofanya. Mungu atatenda makubwa. Mungu atatenda makubwa. Kama mimi nasimama hapa mbele yenu na kutangaza hii habari yake, mimi sio pastor, lakini nasimama kwa kuwaelezea kwa sababu mimi natoka experience kubwa sana. Nilikuwa nimeshaweka kuplan ya kufa, sikufa. Kila plani waliweka ilishindwa. Mpaka leo nasema afadhali nisimame nikuhadisie ndugu yangu. Plan ya maisha yako haiko kwa mikono ya daktari, plan ya maisha yako haiko kwa mikono ya mama, plan ya maisha yako haiko kwa mikono ya baba, plan ya maisha yako haiko kwa mikono ya shangazi, plan ya maisha yako haiko kwa mikono ya mjomba. Plan ya maisha yako iko kwa mikono ya Mungu aliyeumba ulimwengu na vyote vilivyomo. Yale yaliandika na ndio yatafanyika katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunazungumza.